Habari ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Potential Medics, afya yako ni jukumu letu. Kwa majina naitwa Dr. Mleani na leo tutazungumzia ni kivipi mama anaweza kuikinga ama kulinda afya ya mwanaye vizuri. Na tunashukuru Mungu leo tumetembelewa na mama ambaye ni mlezi wa watoto mwenye experience ya kutosha na anaweza akatusaidia kutuambia akina mama huko mtaani wanafanyaje ili kuweza kuwalinda watoto wao na kuwafanya wakue katika afya bora sana. Karibu sana mama.
Asante. Kwa majina naitwa Arafa Saidi, ni mama wa watoto watatu. Kuhusu swala la malezi, ukiwa kama mama inabidi kufuatilia afya ya mtoto, ambapo kwa kawaida inatakiwa mzazi unapoamka asubuhi kumchunguza mwanao kila hatua.
Sawa, tunashukuru. Ni kivipi huwa mnakuwa mnahakikisha watoto wenu hawahisi njaa? Yaani mnajuaje kwamba mwanangu sasa hivi ana njaa, sasa hivi ameshiba? Mnakuwa mnafanyaje?
Yaani kuhusu swala hilo, ukiwa kama mzazi, kwanza inabidi mzazi anatakiwa ujenge urafiki na mtoto. Unapokuwa na ukaribu wa mtoto utahisi, yaani sio kuhisi njaa tu. Mtoto anapokuwa amejisaidia au kuna kipindi kile ambapo unakuta mtoto anafikia hatua ya kujisaidia, unajua kabisa mwanangu sasa hivi anataka kujisaidia, akifikia ule umri wa kuto kujisaidia kwenye nguo. Kwa hiyo unakuta unamweka kwenye sehemu yake ya nini ya kujisaidia, kwa sababu ukisha kuwa karibu na mazoea na mtoto, ndio tunarudi kule kule mzazi, ukiwa kama mzazi unatakiwa kuwa karibu na mtoto wako, kufuatilia malezi ya mtoto. Au unakuta sasa hivi wakina mama wengi tupo bize sana na mambo yetu tu mengine, lakini sio kufuatilia afya ya mtoto. Lakini inabidi ukiwa kama mzazi kufuatilia afya ya mwanao. Unakuta mtoto analia tu, tunachukulia swala la kawaida, au mtoto analia sana. Huku Uswahilini wenyewe tushazoea kuchukulia tu kawaida, au mtoto ni mlizi. Hapana, ukiwa kama mzazi inabidi ufuatilie, ujue kabisa mwanangu ana tatizo gani, analia nini. Ehe.
Na nimefurahi umetumia lugha ya kwamba lazima utengeneze urafiki na mtoto, ni lugha fulani nimeipenda kikweli. Swala lingine ni kwamba huwa anashangaa hivi mtoto haongei, unafahamuje kwamba mwanangu ni mgonjwa wakati haongei? Kama akakwambia labda mama na tumbo linajisikia vibaya, lakini mama atakwambia mwanangu tumbo lake linamsumbua, mwanangu nahisi hivyo, mnakuwa mnafanyaje?
Ukisema hivyo unanifurahisha kwa sababu mimi nilishawahi kumpeleka mwanangu mmoja hospitali, namwambia daktari, mwanangu anaumwa tumbo.
Yeah.
Akaniuliza alikwambia kama anaumwa tumbo?
That's what ndio hata mwenyewe anashangaa, yani kama mama anakwambia.
Hapana mama, wewe ni daktari wa kwanza kwa mtoto. Yaani kabla hujampeleka kwa daktari, kwa sababu unapompeleka kwa daktari, daktari hawezi akamuuliza mtoto unaumwa nini, anakuuliza wewe mtoto ana shida gani.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ndo tunarudi pale pale kwa mama, inabidi ujue bwana, mwanangu hapa ana tatizo gani, analia nini. Ehe, vitu kama hivyo.
Sawa mama, tunashukuru sana kwa kuweza kutupa experience, japokuwa najua mnafanya mengi sana kama akina mama, lakini umetupa walau kwa uchache tumeweza kunufaika. Lakini sisi kama Potential Medics tumekuja kuwaandalia ama tumekuja kuwakumbusha akina mama juu ya mambo fulani ambayo huwa wanayafanya kwa kupatia ama wanayafanya kwa kutopatia, kwa kuwa ni mila tu ambazo tumekuwa nazo katika jamii.
Ah, ni kweli.
Kwa leo tutazungumzia mambo matano ambayo mama inabidi hayafanya au tunawakumbusha mambo matano ambayo mlikuwa mnayafanya hapo nyuma, aidha kwa kupatia au kwa kutopatia. Jambo la kwanza ni katika ulishwaji wa mtoto. Kwa kawaida mtoto huwa mnanyonyesha mara ngapi kwa siku?
Kwa kawaida mtoto anatakiwa anyonyeshwe mara 8 kwa siku.
Ya, ni vizuri.
Mtoto anyonyeshwe mara 8 kwa siku. Kwa mfano mimi najisemea mimi kama mimi mwanangu kwa siku naweza nikambadilisha mara 10 au mara 12.
Kwa sababu anakula muda mwingi.
Ehe, hiyo ni kweli,
Safi. Ni vizuri. Lakini pia tuna utaratibu wa kwamba mtoto, utaratibu ambao unafahamika ni kwamba mtoto inabidi anyonyeshwe kila baada ya masaa 2. Kila baada ya masaa 2 mtoto inabidi anyonyeshwe.
kweli.
Na tunaposema masaa 2 ina maana kwa siku inabidi anyonye zaidi ya mara 8. Na maana hizo mara 8 ndio tunasema ni kiwango cha mwisho cha, yani kuna kile kiwango cha kawaida kidogo.
Cha mwisho.
Yaani ni kawaida lakini ni kidogo bado. Kwa hiyo ndio hiyo mara 8, lakini mtoto inabidi anyonye zaidi ya mara 8. Lakini pia tunakuwa na watoto wako wewe hivi huwa unawapa maziwa tupu kwa muda gani, miezi mingapi anapata maziwa tupu ya mama?
Mimi watoto wangu huwa nanyonyesha mpaka miezi 6.
Ndio,
Wakishafikisha miezi 6 ndo nawatengenezea chakula ambacho ni uji.
ndio.
Na uji ninaotumia napendaga sana kutumia uji wa dona kuutengeneza mwenyewe. Acha ule wa lishe unakuta umechanganywa au unauzwa madukani au mzazi mwenyewe atanunua, mara sijui kaeka choroko, kaeka sijui unaambiwa soya, sijui kitu gani, hapana. Ila kwa mimi binafsi kama binafsi huwa napenda tu kuchanganyaga mahindi na karanga kwa lishe ya mtoto. Lishe, ehe.
Yeah.
Na pale unapokuwa unaandaa chakula cha mtoto hakikisha pale jikoni kinachemka sana, kinaiva. Nachukua muda mwingi kupika.
I'm happy umezungumzia kwamba kuna baadhi ya mama wanakuwa na tabia ya kuchanganya chakula, lakini pia kuna wengine wameenda tunasema extra mile kwamba mama anakuwa anatengeneza, anaweka sababu kwamba anampa uji mwepesi mtoto kabla hata hajafikisha miezi 6.
Ni kweli, ni kweli, ila wamechukulia, ndo tunarudi pale pale, mtoto akilia, unakuta mwingine anachukulia mtoto akilia, tumejiwekea vile mtoto akilia, oh, anakuwa hajashiba, ana njaa, sijui ashibi, maziwa yako mepesi.
Hii
Hamna, sio kweli.
ndio. Okay. Kwa hiyo ni mila ambazo tumekuwa tunaishi nazo katika jamii kwa muda mrefu na tumezishikia katika jamii kwa muda mrefu, lakini tumekuwa tukiwahatarisha watoto, tukiwa tumehatarisha afya za watoto mara nyingi sana, kwa sababu tunasema kabla ya miezi 6, I mean sorry, kabla ya miezi 6 mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa mtoto unakuwa hauwezi kumeng'enya kitu zaidi ya maziwa ya mama tu.
Ni kweli, ehe, ni kweli.
Kwa hiyo tunashauri katika miezi 6 ya mwanzo mtoto apewe maziwa tu, na ukitaka kumwanzishia complementary feeds after, yani baada ya kufikisha miezi 6 inabidi utumie nafaka moja tu. Japokuwa tulikuwa tunashauri zamani kwamba mama umchanganyie labda mahindi, mnachanganya ulezi, mnachanganya lishe bora, lakini research zimefanyika kwamba sasa hivi tumegundua kwamba zile nafaka ambazo tunakuwa tunazichanganya changanya mle ndani zinakuwa zinaiva katika joto tofauti.
Ndo kuitengeneza hiyo lishe yenyewe.
Ni kwa sababu ukichukua mahindi, ukichukua na mtama ukichemsha hapo, ukachemsha mahindi ukachemsha mtama, itaiva katika nyakati tofauti. Sasa unapokuwa unatengeneza kitu kimoja alafu ukakipika katika joto moja, ina maana kuna kimoja hapa tunampa mtoto kinakuwa hakijaiva, si ndio? Kwa sasa wakaja tukawashauri kwamba mtoto apewe nafaka ya aina moja.
Kweli.
Lakini pia kuna utamaduni wa kuwabeusha watoto, sijui wewe unawafanya
Huwa ni kweli unafanya mtoto unamnyonyesha, unapomaliza kumnyonyesha lazima umweke begani abeue. Mweke begani abeue, au unamweka kwenye miguu yako kwenye mapaja hapo, unamlaza kifudifudi huku.
ya ni vizuri kumbeusha mtoto, kuna faida sana, kwa sababu kwanza tunapunguza gesi tumboni. Unakuta mtoto kwa tumbo kanakuwa kamewamba, tunaita tumbo kamekuwa kagumu fulani hivi, alafu mtoto anakuwa analia sana.
Kweli kanakuwa kagumu.
Yale yote ni madhara ya kuwa na gesi tumboni.
Kweli
Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivyo kumbeusha mtoto, inasaidia katika kutoa gesi tumboni kwa mtoto, na mtoto anakuwa halilii muda wote, kwa sababu watoto wengi wanakuwa wanalia kwa sababu ya zile gesi. Lakini jambo la pili, tuhamie katika kutunza kitofu cha mtoto. Tunazungumzia katika zile siku 7, kwa sababu kwa kawaida ndani ya siku 7 kitofu inabidi kiwe kimeanguka.
ndio kweli
Kikianguka kikizidi muda hapo inabidi ukaripoti kwa daktari, labda kuna shida au ukafuatilie zaidi.
kwa daktari.
Vipi wewe unatunzaje vitofu vya wanao? Maana sasa hivi ni mama wa watoto watatu wewe, wana experience ya kutosha. Wewe unafanya vipi katika kutunza kitofu cha mwanao?
Katika kutunza kitovu cha mtoto, mama anatakiwa awe makini, kwa sababu mama anatakiwa awe makini katika kutunza kitovu cha mtoto kwanza. So unakishikashika na mikono yako, unatakiwa kwanza, unapombadilisha mtoto, kuna hatua ya unyonyeshaji na hatua ya kumbadilisha mtoto. Kwa hiyo pale unapombadilisha mtoto kwanza, unatakiwa mama kama mama, mikono yako iwe safi, na hatua ya kuchukua kuangalia kitovu cha mtoto ni kuwa makini sana. Ehe. So kitovu unakishikashika au tumezoea familia zetu za huku Swahilini, oh, mweke hiki kikauke haraka, mweke hiki. Hapana, kile kitovu kikilinda kinakauka chenyewe na kinakatika chenyewe.
Sasa vizuri sana umejaribu kutupa hiyo elimu ya uchache juu ya kutunza kitofu. Upo sahihi kwamba kitovu inabidi kitunzwe. Kwa nini kitovu kitunzwe? Kwa sababu tunaamini ya kwamba kitovu kinaweza ikawa ni sehemu ya kucommunicate mawasiliano kati ya mazingira ya nje na ndani kwa mtoto, si ndio?
Yaani kwa mimi kweli
Na tunaamini katika haya mazingira ya kawaida ambayo tunaishi sisi, kuna bakteria hatari sana kwa maisha ya mtoto.
kweli
Kwa hiyo wakipitia pale huwa wanaweza wakaleta madhara kwa mtoto. Na bakteria kuingia sio lazima tu apitie kupitia hewa, hata mikono ya mama. Mama kwa sababu mama atashika labda vyakula anavyoandaa, hata mama atashika kitu fulani afu aje kushika kitovu cha mtoto akiwa hajasafisha mikono yake, anakuwa anamuexpose mtoto wake kwenye maambukizi ya bakteria, si ndio?
Ni kweli, kweli, ni kweli,
Waga tunaita neonatal sepsis, na mara nyingi neonatal sepsis ambazo zinatokea nyumbani zake kama late onset neonatal sepsis waga ni hatari sana katika afya ya mtoto. Kwa hiyo mama, katika kitovu cha mtoto inabidi uongezee vitu vifuatavyo. Kwanza uwe unaangalia kama kinatoa harufu.
ni kweli.
Unaangalia kama kinatoa harufu. Unaangalia kama kinatoa harufu, unachukua mtoto wako unanusa kile kitovu, utagundua kwamba hii harufu sio ya kawaida. Lakini pia uangalie, je, kitovu cha mwanangu kinatoa damu ama usaha wa aina au maji ya aina yoyote, si ndio? Hivi utagundua vipi? Unaweza usigundue wakati wa kumwangalia pale, lakini chunguza katika yale mavazi ambayo mtoto wako unakuwa unamshea, zile nguo zake.
Nguo zake wanamvalisha.
Kuna ile sehemu ya juu pale ya diapers za mtoto, kwa sababu mtoto anakuwa na tabia ya kuwa anajikunja jikunja ile miguu, si ndio?
Ni lazima kitovu kiguse kwenye
Kwa hiyo kitovu kitagusa kwenye diaper ama kitagusa kwenye nguo yake. Kwa hiyo utakuwa una assess nguo ya mwanangu ikoje, haina uchafu wowote karibia na eneo la kitovu. Kwa hivyo vitakusaidia katika kuhakikisha mwanao hapati maambukizi ya bakteria, kwa sababu watoto wengi ambao wanapata maambukizi ya bakteria huwa mwisho wao unakuwa mbaya sana. Lakini pia kuna mila moja nime experience somewhere kwamba wamama wanaamini wenye watoto wa kiume kwamba mtoto wao akishajifungua vile mtoto wa kiume kitovu kikiangukia huku mbele anakuwa yaani sio baba tena, yani tunasema anapata shida katika uzazi.
ndio. Anakuwa ukapoteza uzazi.
Anakuwa akapoteza uzazi. Vipi, ushawahi kuisikia hii?
Nishawahi kuisikia hilo jambo, kwa kweli sio la kweli, na sio mtoto wa kiume, mpaka kwenye watoto wa kike wote wanasema, oh, mwanangu kitovu kimeangukia sehemu yake mbele hapa, basi atakuwa. Hapana, sio kitu cha ukweli.
Ya, ni kweli
Hapana, sio kitu cha ukweli.
sio kitu cha ukweli, na katika jamii nimeshuhudia ya kwamba mama alidiriki mpaka kumfunga mwanaye kitovu ili kisiangukie huko mbele. Sasa bahati mbaya alikuwa ametumia material ambazo haziko safi. Yaani alikuwa amekota tu kitambaa, sijui wanapaka na vitu gani, sijui wengine nisikia wanapaka mpaka mavi ya ng'ombe kitovu kikauke haraka. Hivi vyote tunakuwa tuna expose watoto katika maambukizi ya bakteria. Nataka nikuambie kwamba yule mama mtoto wake hakuweza kusurvive. Yaani baada ya kumfunga kile kitambaa kaanza kupata maambukizi, alipata maambukizi, baadaye mtoto akafariki. Kwa hiyo ni mila ambazo zipo katika jamii zetu na tumezikumbatia, lakini zinakuwa zinaleta athari chanya kwa watoto wetu. Kwa hiyo utakapotoka Potential Medics leo, ukifika mtaani, tunaomba ukawe balozi mzuri kwa akina mama, ukawaambie kwamba mila za kufunga vitovu kwa watoto ama kitovu kikiangukia mbele haileti athari yoyote katika mfumo wa uzalianaji wa mtoto. Kitu kingine ambacho nataka tuwakumbushe wamama walioko nyumbani ni swala la joto kwa mtoto.
Ndio.
Mwanao akipata joto, wewe unachukua maamuzi yake. Yaani mwanao unaona kabisa joto limekuwa kali sana au kali kiasi, wewe unafanya maamuzi yake.
Unapomuona mtoto ana joto, mtoto ukimuona amepandisha joto, kwanza unamvua nguo zote, ukishamvua nguo zote unamnyonyesha. Hii inasaidia kufanyaje? Kupunguza joto. Ukishaona umemvua mtoto nguo zote, umemnyonyesha, joto halijashuka, basi inabidi umuone daktari. Ila hiyo ndo hatua ya kwanza.
Nimefurahi umeunganisha vitu viwili, kumvua nguo zote na kumnyonyesha. Yaani hapo ulikuwa umefanya matibabu ya level za juu kabisa.
Ni kweli.
Kwa sababu tunaamini kwamba mtoto kupandisha joto inasababishwa na vitu vingi sana, sio maradhi pekee yanasababisha mtoto akapandisha joto, si ndio?
Ni kweli, ni kweli,
Kwa hiyo unapokuwa unachukua hatua ya kwanza ya kuweza kumuexpose mtoto, tunasema kumuexpose, kumpunguza nguo, hapo unakuwa umemsaidia. Kama joto lake ni la kawaida tu la mwili, joto linakuwa linashuka linarudi kawaida. Lakini uliposema unamnyonyesha, kuna kitu kinaitwa dehydration fever, kwamba mtoto asiponyonyeshwa vizuri anakuwa anapata joto ambalo inaitwa dehydration fever.
ndiyo, ni kweli.
Kwa hiyo maana nikasema umetumia yani ni matibabu umeyafanya ya level ya juu kabisa. Kwa hiyo ni kweli mtoto cha kwanza akipata joto mwanao hakikisha unakuwa una expose. Na kwa nchi za wenzetu sio sema wameendelea ama sio sema watu na utamaduni mzuri, mama anakuwa na thermometer yake.
Thermometer yake anakuwa nayo.
Ndio, ni kweli,
Mwanao akiwa na joto anakuwa anampima kwanza joto liko ngapi, kwa sababu kwa mtoto kawaida joto lake linabidi lirange kuanzia 36 centigrade degree point 5 mpaka saa 37.5.
anampima.
Sasa hili joto ni tofauti kidogo na joto la mtu wa kawaida, yani mkubwa, si ndio? Kwa kidogo joto hili kwa mtoto linakuwa liko juu kidogo.
Ndio,
Kwa hiyo ukihisi mtoto amepandisha joto kidogo, alafu ukarakia tu kwenye dawa ukampikia baba yake, niletee Panadol, mtoto amepanda joto, unakuwa unatengeneza mazingira fulani. Maana tuna kitu kinaitwa drug resistance, kwamba ukiwa una tabia ya kutumia dawa kiholela holela, inafikia hatua zile dawa zinakuwa hazifanyi kazi tena kwa mtoto.
ndio, ni kweli.
Lakini pia naomba nikumbushe pia swala la manjano. Swala la manjano. Mama wengi wamekuwa unakutana na mama anasema, yani nilikuwa sijui kama mwanangu ana manjano, nimefika kliniki ndo daktari ameniambia mwanangu ana manjano.
Ana manjano
Sasa inabidi tuwe makini sana kwa sababu manjano ni miongoni mwa dalili za hatari kwa mtoto.
kwa mtoto, ni kweli.
Na nashukuru umesema huwa una tabia za kuwakagua wanao asubuhi. Kwa hiyo sehemu ambayo mama anaweza ka notice kwamba mtoto wake ana manjano kwa haraka ni kwenye macho, kwenye viganja vya mikono na kwenye miguu.
Mkono.
Mama anaweza ikamsaidia akagundua kwa haraka sana kama mwanae ana manjano. Kwa hiyo ukigundua kuna manjano sehemu yoyote kati ya hizo, basi jitahidi uwahi hospitali, kwa sababu manjano mengi sana huwa yanasababishwa na bakteria au maambukizi yanasababisha watoto wanapata manjano.
Ni kweli,
Kwa hiyo jitahidi unakuwa hivyo. Na jambo la mwisho la msingi kabisa kulizungumzia ni swala la diapers.
ndio.
Unapobadilisha diapers kwa mwanao huwa unachunguza vitu gani?
Ninapombadilisha mwanangu huwa anachunguza haja kubwa mpaka haja ndogo.
Ndio.
Kumchunguza kwenyewe ni kwamba unahakikisha mtoto akiwa hajaanza kula, choo chake lazima kiwe laini. So unaona mtoto hajaanza kula lakini anapata choo, unakuta choo labda kina kamba kamba au anapata choo kina vifungu vifungu, sio kweli. Au unakuta kwenye haja ndogo mtoto haja ndogo ile imebadilika inakuwa ya njano, ambacho sio kitu cha kawaida. Mtoto kama huyu inatakiwa apate haja yake ndogo iwe nyeupe kabisa. Ehe. Ukiona unapata mwanao haja ndogo anapata ya rangi ambayo hapati haja ndogo ya kawaida, hicho sio kitu cha kawaida, kwa sababu huyu bado hajaanza kula, inatakiwa apate haja iliyokuwa sahihi.
Vizuri sana. Umezungumzia haja kubwa na haja ndogo. Sababu mama walio wengi ukimuuliza atakwambia haja ndogo nilikuwa siioni kwa sababu nikiona pale nakuta tu amejisaidia haja kubwa. Kwa hiyo unakuta haja ndogo na haja kubwa zimechanganyikana, si ndio?
Ndiyo, ni kweli,
Kwa hiyo ina maana wewe mama mimi huwaga na akiniambia taarifa kama hizi huwa nahisi kwamba utakuta mtoto anambadilisha mara mbili mara tatu kwa siku. Maana mtoto anakaa na mikojo, anakaa na haja kubwa, ndio anakuja kumbadilisha. Sababu mtoto akijikojolea tu anakuwa yuko sensitive sana na mikojo mtoto.
kweli hilo ni tatizo. Ni kweli hilo ni tatizo. Wazazi, yani tujitahidi sana, mtoto anapojisaidia, jitahidi sana mzazi kumbadilisha mara kwa mara. Kwanza unamkinga yeye mwenyewe na maradhi kama hivyo.
Yeah.
So mtoto amejisaidia, unakuta akajisaidia haja yake, ulimbadilisha, inapita masaa mawili matatu hujambadilisha, hapana, sio kweli.
Alafu inapita masaa mawili. Okay. Kwa hiyo unapokuwa unakagua mikojo
Kwa sababu mtoto kama unamnyonyesha vizuri, anashiba kila wakati, naye anakuwa anajisaidia.
anajisaidia mara kwa mara.
Ni kweli,
Kwa hiyo inawezekana hata mama akawa hanyonyeshi vizuri.
ni kweli,
Kwa hiyo unapokuwa unakagua diapers za mtoto ni vizuri ukaangalia kinyesi, haja unaangalia kwanza haja kubwa. Haja kubwa ina rangi gani? Haja kubwa tunasema ina content zipi?
ndiyo, ni kweli,
Kwa sababu mtoto hujaanza kumpa ugali alafu unakuta choo chake kigumu kama ulivyosema kidogo, inabidi uwe una lakini pia uwe unaangalia na rangi.
ndiyo, eh,
Mtoto kuna kitu kinaitwa tunasema ni necrotizing enterocolitis. Mtoto anakuwa anapata inflammation humo ndani ya utumbo, anakuwa anapata kinyesi kilichochanganyika na damu. Kwa inabidi pia uangalie na damu na rangi ya kinyesi cha mtoto. Je, ni rangi ya kawaida hii ya kinyesi? Lakini vile vile tukihamia kwenye haja ndogo ya mkojo, ina maana mikojo, pia inabidi tuwe curious sana, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto akiwa anakula zaidi ya mara 8 kwa siku, basi vile vile inabidi abadilishe diapers kwa wingi, yani akojoe mara nyingi sana kwa siku.
ni kweli, eh,
Sasa inabidi uwe makini sana kwenye kwa mikojo, kwa sababu kuna kitu, kuna watoto wanapataga feli, figo inafeli, si ndio?
ni kweli, eh,
Kwa hiyo tunagunduaje saini ya kwanza kwamba figo imefeli? Mtoto anakuwa anakunywa kimiminika ama fluid, anapata fluid nyingi, alafu anatoa mkojo mchache.
ni kweli,
Sawa? Kwa hiyo nayo inabidi uwe nalo makini sana unapokuwa unakuwa unaangalia Mwanao kuwa na kaunti ya diapers. Najua kuna mambo mengi sana huwa wazazi mnaangalia, mfano unakuwa unajaribu pia kuhusisha kati ya umri wa mtoto na mambo anayoyafanya.
Ni kweli.
Nategemea kwamba mtoto akifika miezi 9 au ameshaanza hata kusimama. Sasa ukiwa mtoto yupo miezi 9 alafu hajaanza hata kukaa, hiyo bado ni changamoto, inabidi uwahi hospitali na uweze kuripoti hiyo changamoto kwamba mwanangu amefikia umri fulani lakini bado hajakaa. Mimi nimemaliza. Vipi, una swali lolote?
Hapana, mimi sina swali tu, ila napenda kuwahusia tu wamama wenzangu tuwe makini kwenye swala la malezi ya watoto, tusichukulie tu ni kawaida, kwa sababu wewe mama ni daktari kwa mtoto wako. Ehe. Wewe mama ni daktari kwa mtoto wako, kufuatilia afya ya mwanao wewe kama wewe. Na sio wazazi tujitahidi sana, unakuta wazazi tuna shughuli nyingi sana, yaani mzazi yuko bize sana na shughuli zake kuliko kufuatilia afya ya mtoto. Kama hivyo mtoto amejisaidia, unamwacha ndani ya masaa 2, masaa 3, hapana. Ndio unakuta mtoto anatokewa na michubuko isiyokuwa na msingi, kitu kama iko hapo.
Kwa hiyo mama zetu, dada zetu ambao mmepata bahati ya kupata watoto huko majumbani kwetu, tunawaomba nyinyi ndio muwe madaktari wa kwanza kwa watoto wenu. Hii inakusaidia hata unapokuwa unaenda kwa daktari kupata matibabu, unakuwa na taarifa za mtoto ambazo zimekamilika. Usiende kwa daktari unaambiwa labda haya manjano ameanza lini, au unasema mimi sijui kama mwanangu ana manjano. Unaambiwa haya mwanao tunaona kitumbo kimevimba hichi, kitumbo kimewamba. Je, anajisaidia kwa siku mara ngapi? Unamwambia mimi sifahamu. Kwa hiyo mama, inabidi uwe makini sana kuweza kufuatilia maendeleo ya mwanao. Karibu sana Potential Medics, usisahau kusubscribe. Tunapatikana YouTube, Instagram as Potential Medics. Subscribe ili uweze kupata elimu ya afya katika lugha rahisi yenye kueleweka.